Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 msimu wa pili wa simulizi Mpango wa Siri. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo Matayo alikuwa amefanikiwa kuongea na Ruby. Ruby akamuelekeza mchakato mzima uliotokea kabla Devota hajamchapa risasi. Matayo akamwambia thank you Ruby, endelea kupumzika. Akasema Matayo na kutoka mle ndani haraka akamkamata Gosugosu na wakarejea katika ofisi yao. Akamueleza kila kitu kilichoelezwa na Ruby. Gosugosu, nahisi huyu Dr. Jonathan akawa ni balozi. Njia rahisi ya kuweza kuupata ukweli ni kutafuta mtandaoni. Akasema Matayo na kukaa katika kompyuta. Akaingia mtandaoni na kutafuta orodha ya mabalozi wote wanaoziwakilisha nchi zao nchini Tanzania. Mara akashtuka baada ya kuliona jina la Dr. Jonathan Cohen akiwa ni balozi wa Israeli hapa Tanzania. Israeli? Akasema Matayo kwa mshangao kwelikweli. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita ya 6 msimu wa pili. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea ndani ya sehemu ya 7. Mtunzi ni Patrick CK, director ndo msimuliaji. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Ndani ya SMix App unapata msimu mpaka mwisho kabisa. Lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unaendelea kufuatilia simulizi kwa uzuri kabisa. Ndani ya WhatsApp kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Devota ana mahusiano na Israeli? Na mtu anayezungumza naye hapa ni Dr. Jonathan Cohen, ni balozi wa Israeli hapa nchini. Kete affaire de viati prasibele ati rasegarande. Akasema Gosugosu kwa sauti ndogo kwa lugha ya Kifaransa akimaanisha suala hili linazidi kuwa kubwa. Kuna ushirikiano gani kati ya Devota na balozi wa Israeli hapa nchini? Kadri tunavyoendelea na hili swala ndivyo tunavyozidi kuchimba mambo zaidi na zaidi. Mwanzo ilikuwa Olivia na Ayes, sasa ni Devota na Israeli. Akasema Matayo. Tunafanya nini Matayo? Akauliza Gosugosu. Kitu pekee cha kuweza kufanya hapa ni kumtafuta balozi Dr. Jonathan. Ni yeye pekee mwenye kuweza kutusaidia kumpata Devota na vile vile atatueleza kinachoendelea kati ya ubalozi wake na Devota hadi wakutane usiku huu tena kwa mawasiliano maalum. Akasema Matayo, akainamisha kichwa akafikiria kidogo na kusema, Gosugosu, I have to be honest with you brother. Akimaanisha kwamba inabidi niwe mkweli tu na wewe kaka. Akasema Matayo na kumtazama Gosugosu. Unachoenda ukifanya ni kitu cha hatari kubwa sana na kinaweza kusababisha hata mvutano mkubwa baina ya hizi nchi mbili. Lakini pamoja na hatari yake bado ni jambo la muhimu sana ambalo lazima tulifanye. Na kutegemea sana, lakini kama hujisikii kushiriki katika operation hii, you can stay. I will go there alone. I'm not scared. Akimaanisha unaweza kubaki, mimi nitaenda kule peke yangu, siogopi. Akasema Matayo. Matayo amwe soja. Mimi ni mwanajeshi. Nimekuwa napigana vita toka nikiwa mdogo. Muziki ndio uzoea masikioni mwangu, mimi ni milio ya risasi na mabomu. Hivyo basi siogopi na sitaogopa chochote kile. Nitume kokote nitaenda. Hata kama nitashindwa kupita lakini nitakufa nikiwa najaribu. I'm with you Matayo, niko na wewe. This is our country and this is our war. We must fight. Kwamba hii ni vita yetu na hii ni nchi yetu, lazima tupambane. Akasema Gosugosu. Thank you Gosugosu. Ninachokihitaji sasa hivi ni silaha, kwani balozi yule analindwa na ulinzi mkali sana. Akasema Matayo na kunyamaza kidogo, alafu akasema, I know where we can get weapons. Tujiandae tuondoke. Akasema Matayo na kurejea katika chumba alimokuwemo Ruby baada ya kusema kwamba anajua tutapata wapi silaha. Ambaye tayari alikuwa amelala, Matayo akambusu katika paji la uso. You will be safe Ruby. Akimaanisha kwamba utakuwa salama, akasema na kumwaga Dr. Hiran. Wakaondoka. Baada ya kutoka nyumbani kwao, Kaiza akaelekea moja kwa moja nyumbani kwa Devota ambaye aliwapokea na kuwakaribisha ndani. Karibuni sana, sikutegemea kuwaona hapa usiku huu, akasema Devota na kushtuka baada ya kuziona sura za akina Kaiza zikiwa zimejaa wasiwasi mkubwa sana. Nini ambacho kimetokea? Akauliza. Kaiza akavuta pumzi ndefu na kusema, ulikuwa sahihi Devota. Kuhusu nini? Kuhusu Matayo Murumbi. Ni kweli kwamba amevamia nyumbani kwangu na usiku huu akitafuta familia yangu. Kaiza akamueleza kila kitu ambacho kilichotokea na namna jinsi walivyoweza kujiokoa. Poleni sana, akasema Devota. Devota, nimeamua kuileta familia yangu hapa nikiamini kwamba ni sehemu salama. Na uhakika mkubwa lazima Matayo atarejea tena. Pale nyumbani kwangu si salama tena kwa familia yangu kuwepo, akasema Kaiza. Usihofu Kaiza, hapa ni nyumbani kwako na familia yako watakuwa salama kabisa, akasema Devota na kuwataka wamfuate. Akaenda kuwaonesha chumba cha kulala. Nyumba ile ya Devota ilikuwa na vyumba vya kutosha vya kulala. Devota na Kaiza Wakaenda sebuleni kuzungumza. Kaiza, usihofu tena, familia yako iko salama. Matayo hapafahamu mara hapa, akasema Devota. Nashukuru sana Devota, utanisamehe kwa maneno yale yote ambayo ni machafu ambayo nilikuwa nimekutamkia. Sikuwa nikielewa chochote kile. Kaiza, tuweke pembeni yote yaliyokuwa yametokea na tujielekeze katika swala moja tu la muhimu sana ambalo ni kumpata Olivia, akasema Devota. Devota, Olivia amechukuliwa na rais kama nilivyokuwa nimekuelekeza, akasema Kaiza. Kaiza, we must find her. Kwa namna yote ile lazima tumpate Olivia. Ni muhimu sana, akasema Devota. Nafahamu umuhimu wa kumpata Olivia, lakini namna ya kuweza kumpata ndio changamoto. Sikiliza Kaiza, kwa sasa hivi una ukaribu na rais. Mpigie simu na umuulize kama Olivia amefika salama. Na muulize saa ngapi atarejeshwa ili walau tuweze kupata picha kinachoendelea kati yake na Olivia, akasema Devota. Kaiza akafikiri kidogo alafu akatoa simu yake ambayo huitumia kwa mawasiliano na rais akampigia. Kaiza, kuna nini usiku? Akauliza Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, samahani kwa usumbufu, lakini nataka kufahamu kama Olivia amefikishwa salama. Usijali, amefika salama, akajibu Dr. Evans kwa ufupi kabisa. Mheshimiwa Rais, nataka kufahamu vile vile atarudi saa ngapi, kwani niko na timu yangu tunamsubiri hapa ili tuendeleze mahojiano naye, akasema Kaiza. Kaiza, nitakujulisha atakapokuwa tayari kurejea kwenu, lakini kwa sasa hivi endelea na operation nyingine ya kuweza kuwatafuta Devota pamoja na Matayo, akasema Dr. Evans, na ukimya mdogo ukapita. Kaiza, kuna nyingine? Akauliza Dr. Evans. Hakuna Mheshimiwa Rais, ni hayo tu ambayo nilikuwa nataka kuyafahamu, akasema Kaiza. Basi wekezeni nguvu kubwa katika kuwatafuta Devota na Matayo, akasema Dr. Evans na kukata simu. Kaiza akashusha pumzi. Umesikia jibu alilolitoa? Atajulisha pale Olivia atakapokuwa tayari kurejea kwetu, akasema Kaiza. Maneno haya ya rais yanatoa picha ya wazi kabisa kwamba Olivia hatarejea tena. Tutafute namna nyingine ya kuweza kujua mahali alipo, akasema Devota. Devota, ushauri wangu mimi tuachane kabisa na hili swala, litatuweka katika matatizo makubwa sana. Usiwe mwoga Kaiza. Hii ni kazi yetu kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, hivyo lazima tuhakikishe kwa kila namna Olivia anapatikana, akasema Devota. Hilo nalifahamu Devota, lakini ugumu ni namna ya kuweza kumpata Olivia. Kuna njia moja tu ya kuweza kufahamu mahala alipo Olivia, nao ni kumchunguza rais. Kuna maana kudukua mawasiliano yake? Akauliza Kaiza kwa wasiwasi, na Devota akatingisha kichwa kukubaliana naye. Hapana Devota, hatuwezi kufanya hilo. Hilo ni jambo la hatari kubwa sana. Tazama kilichotokea ulipojaribu kuweza kudukua simu ya rais. Sitaki jambo kama hilo litokee na mimi pia, akasema Kaiza. Kaiza, hatuna namna nyingine ya kuweza kufanya. Kama tunataka kufahamu mipango yote ya IS hapa nchini na kama tunataka kuzuia mashambulio mengine yaliyopangwa na IS, basi ni lazima tumpate Olivia. Mtu pekee ambaye anafahamu mahala alipo Olivia ni rais. Hivyo lazima tutafute kila mbinu kuhakikisha kwamba tunapata taarifa kutoka kwake na za mahala alipo Olivia, akasema Devota na kunyamaza. Akamtazama Kaiza ambaye alikuwa yuko na wasiwasi mwingi sana. Kaiza, hili ni swala dogo ambalo haliwezi kabisa kutushinda. Tumesoma, tunazifahamu mbinu mbalimbali. Hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunafahamu alipo Olivia. Are you with me or not? Akimaanisha uko na mimi au hapana? Akauliza Devota. I don't know Devota. Rais ni mtu mwenye nguvu kubwa sana, sitaki kuingia katika mgogoro naye. Unafahamu amri iliyokuwa ametoa kuhusu wewe na Matayo Mrumbi? Shoot to kill. Kwamba mpigwe risasi mpaka mfe. Akasema Kaiza, kisha akatazamana. Uko hai mpaka sasa hivi kwa sababu nimetaka iwe hivyo. Na hiki nilichokifanya ni usaliti mkubwa sana kwa rais, na akigundua kwamba nashirikiana na wewe, hata mimi nitakuwa nipo katika matatizo makubwa. Devota, naomba tusiingie tena katika matatizo na rais. Kama ni kumtafuta Olivia, tutafute namna nyingine ya kuweza kumpata, lakini si kwa kudukua mawasiliano na rais. Ni hatari sana, akasema Kaiza. Na mbili njia ipi ambayo nadhani kwamba inaweza kutusaidia kuweza kumpata Olivia? Akauliza Devota. Kaiza akabaki kimya. Niambia Kaiza kama kuna njia yote ile ambayo unaifahamu inaweza kutusaidia kumpata Olivia, akasema Devota akionekana kuanza kukasirika. Tell me, akauliza kwa ukali. Devota, wewe ni mtu mwenye akili nyingi na unazo mbinu nyingi sana. Naamini kwamba hujashindwa mbinu nyingine ya kuweza kufanya ili kufahamu mahali alipo Olivia zaidi ya hii hapa kudukua simu ya rais. Tafuta mbinu nyingine Devota, na mimi nitakuwa niko nyuma yako, akasema Kaiza. Kaiza, hadi nimefikia maamuzi yale kwamba tayari nimekwisha tafuta kila namna ya mbinu nimekosa, akajibu Devota. Hata kama ukisema tudukue simu ya rais, how are we going to do it? Tulikuwa na mtu mmoja tu ambaye alikuwa na ujuzi na uwezo mkubwa katika kudukua ambaye tayari amekwisha fariki. Devota, huu mpango umekwisha kwama, tutafute namna nyingine, akasema Kaiza. Ah! Devota akasema kwa hasira sana. Kaiza, unaniuzi. Unaniuzi unavyonikatisha tamaa. Sijakukatisha tamaa Devota. Nazungumza uhalisia. Ni wazi kwamba mpango hauwezekani kabisa, akasema Kaiza. Hapana Kaiza. Siwezi kukubali kushindwa kirahisi namna hiyo. Sijawahi kabisa kukata tamaa katika maisha yangu.
Nitapata mbinu nyingine ya kuweza kufahamu alipo Olivia. Nahitaji kumfahamu mtu aliyekuja kumchukua Olivia pale Kitalu mbili. What? Akauliza Kaiza. Ulikuwepo Kitalu mbili alipokuja yule jamaa aliyetumwa na rais kumchukua Olivia. Nahitaji kumfahamu mtu huyo. Elekeza watu wako kutumia kumbukumbu za kamera za kitalu namba 2. Akasema Devota. Devota, ndio maana nikwambia kwamba mpango hauwezekani, kwani wewe na watu wako mliharibu mfumo wetu wote wa kuhifadhi kumbukumbu za kamera toka katika vitalu vyetu, hivyo basi hakuna kumbukumbu yote ambayo tunaweza kuipata. Akasema Kaiza, na Devota akamtazama kwa hasira. Kaiza, naona unajaribu kufanya kila uwezalo kuhakikisha kama mpango wangu haufanikiwi, si ndio? Why are you doing this to me? Kwa nini unafanya hivi? Akauliza Devota. Devota, usinielewe vibaya, lakini najaribu kueleza kitu cha ukweli kabisa. Tukubali kwamba swala la Olivia liko nje ya mikono yetu kwa sasa, hivyo tujielekeze katika mambo mengine. Na sasa swala la msingi kwa sasa hivi ni kuanza kutafuta namna ya kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Ushauri wangu ni kuondoka hapa nchini haraka sana. Devota, rais ana hasira kubwa sana na wewe na anaisaka roho yako sana. Hivyo njia pekee ya kuendelea kuwa salama ni kuachana na swala hili la Olivia na kuondoka nchini. Nitakusaidia katika hilo. Nenda ukakae nje ya nchi kwa muda, halafu utarejea hapo baadaye wakati rais amekwisha maliza muda wake na nina Kaiza, akasema Devota kwa hasira sana, na Kaiza akanyamaza. Kaiza, unanifahamu vyema mimi ni mtu aina gani pale ninapokuwa nimekasirika. Umenikasirisha sana Kaiza. Sikutegemea eti kabisa kusikia maneno kama hayo kutoka kwako. Bahati yako mkeo na watoto wako wako hapa, lakini ningeweza kukifumua kichwa chako hicho kwa risasi sasa hivi hapa nakwambia. Devota, nilichokueleza ni kitu cha ukweli kabisa. Nataka nikusaidie kuondoka hapa nchini wakati bado ninao uwezo, kwani sifahamu nini ambacho kitatokea kesho. Wewe ni rafiki yangu, bado nikusaidie. Akasema Kaiza, na Devota akazama kwa macho yalikuwa yamejaa hasira na kusema, go to hell witch, akimaanisha nenda kuzimu mchawi. Akasema huku akianza kupiga hatua alafu akageuka. Sikufahamu kama umoga kiasi hiki. Nitakuonesha nguvu yangu. Utaiona nguvu ya mwanamke. Akasema Devota na kupanda ngazi kuelekea chumbani kwake. Matayo na Gosugosu walifika eneo la Manziki. Siye kufika eneo hili. Kunaitwaje huku? Akauliza Gosugosu. Kunaitwa Manziki. Akajibu Matayo na kusimamisha gari nje ya nyumba moja kubwa ambayo ujenzi wake ulikuwa unaendelea. Nani ambaye anaishi hapa? Akauliza Gosugosu. A friend of mine. Akimaanisha kwamba rafiki yangu, akajibu Matayo na kuchukua simu akampigia Tino. Matayo, akasema Tino baada ya kupokea simu. Tino, samahani sana sio kwa usumbufu usiku huu. Na shida kubwa kaka. Akasema Matayo. Kapita ukimya. Tino akasema, uko wapi Matayo? Niko hapa nje ya nyumba yako. Kama on Matayo, acha utani. Seriously, niko hapa nje. Akasema Matayo, na baada ya dakika 3 mlango ukafunguliwa akatoka Tino. Matayo akafungua mlango wa gari akashuka, Tino akamfuata. Matayo, ni mara ngapi nataka nikuonye kuhusu namna unavyokuwa unakuja kwangu? Nimekwisha kueleza kwamba sipendi njia ambayo unayo kunitumia kuja kwangu. Akasema Tino akionekana kutofurahishwa kabisa na ujeuri wa Matayo. Nafahamu Tino, lakini nina shida. Na sina namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuja kwako pekee ambako naweza kupata msaada. Tafadhali hebu usinifungie milango Tino. Nimekwama na nahitaji msaada wako kaka. Akasema Matayo, na Tino akamtazama, na mara mlango wa gari ukafunguliwa na akashuka Gosugosu. Tino akamtazama Matayo kwa hasira sana. Who is he? Akauliza. Niko naye, anaitwa Gosugosu. Akajibu Matayo. Come inside. Akasema Tino akaingia ndani. What do you want? Akauliza Matino, nataka nini? Nahitaji silaha. Akajibu Matayo kwa ufupi. Bado hujafanikiwa kumpata yule mtu wako? Akauliza Tino. Ah, mpaka sasa sijafanikiwa kumpata ese. Jambo hili limekuwa kubwa tofauti na nilivyokuwa nadhani. Akasema Matayo. Kama mpaka sasa hivi hujafanikiwa kumpata mpenzio, basi swala hili ni kubwa sana. Ninavyokufahamu Matayo Mulumbe, ukisema swala ni kubwa basi ni kubwa kweli. Anyway, unahitaji silaha zipi? Akauliza Tino. Nipeleke kwenye chumba cha silaha nikachague mwenyewe. Akasema Matayo, na Tino kainuka wakamfuata hadi katika chumba anakohifadhi silaha zile nyeti kabisa anazoziuza kwa magenge ya wahalifu nje ya nchi. Gosugosu akatabasamu baada ya kuingia ndani ya kile chumba, akachagua silaha na vifaa alivyokuwa anavihitaji. Matayo, chukua unachokihitaji, sitaki kabisa uje tena hapa. Wewe ni mtu mwenye maadui wengi sana na hujui sasa nani ambaye anakufuatilia, hivyo kuja kuja hapa kunaweza kuniletea mimi matatizo. Ukiwa na tatizo ni bora kabisa ukanipigia simu kuliko kunifuata nyumbani. Akasema Tino, nimekuelewa kaka. Nashukuru sana kwa msaada mkubwa sana. Akasema Matayo kwa kana sema, na Tino akamtaka aketi. Nini hasa ambacho kinaendelea huko na kusababisha hadi sasa hivi ushindwe kumpata huyo mtu wako? Akauliza Tino. Tino, swali ni pana sana na nikianza kuelezea litachukua hata muda mrefu kidogo. Kuna Kuna sehemu muhimu ambako tunakwenda usiku huu, na nikipata nafasi nitakuja kueleza kila kitu. Matayo, nimeuliza nipate picha ya namna swala jinsi linavyokwenda and maybe I can help. Akisema kwamba pengine anaweza kusaidia. Akasema tatizo ni kwamba swala hili hadi serikali wana mkono wake, na si serikali tu, hata nchi za nje naona mkono wao katika jambo hili. Kwa mfano tukitoka hapa tunakwenda kuvamia makazi ya ubalozi wa Israel hapa nchini. Kuna mtu muhimu sana ambaye tunamtafuta. Nadhani hadi hapo umekwisha kupata picha namna swala hili jinsi lilivyo kubwa. Akasema Matayo. How many are you? Akauliza tena kama mko wangapi? Just the two of us. Akimaanisha kwamba sisi wawili. Tukajibu Matayo, only you two? Akimaanisha nyinyi tu wawili. Akauliza Tino na kutoa kicheko kidogo. Matayo, usinifanye nicheke. Ninyi wawili pekee mnataka kwenda kuvamia makazi ya balozi wa Israel? Akauliza Tino. Kaka, unaonekana tayari umekwisha nisahau mimi ni nani. Ukiacha uwezo wangu, ninaye Papi Gosugosu ambaye ni sawa kabisa na jeshi la mtu mmoja. Akasema Matayo. Tino akafikiria kidogo na kusema, I'm coming with you. Akimaanisha kwamba anakuja na nyie. Tino, hapana. Huku tuendako ni hatari sana, please stay. Akimaanisha kwamba tafadhali baki. Akasema Matayo. Matayo ni rafiki yangu, siwezi kuacha. Nitakuunga mkono. Tino, don't say anything Matayo. Tunakwenda wote, useme kitu. Akasema Tino na kuelekea chumbani kwake. Tino aliwahi kuwa komando jeshini, alifukuzwa kazi baada ya kufanya vurugu kubwa na za kupiga watu, na toka wakati amekuwa akijishughulisha na biashara za silaha. Si biashara halali, lakini ni mtu ambaye anafahamika na kila mkuu wa chombo cha usalama. Ni mtu ambaye anawasaidia kupata taarifa nyingi sana za kiusalama kwa sababu anafahamiana na wahalifu wengi wa ndani na nje ya nchi. Kila linapotokea tukio kubwa la uhalifu hapa nchini, Tino huwaga ni wa kwanza kuulizwa kama anawafahamu waliofanya uhalifu huo. Amekuwa ni chanzo kikubwa sana cha taarifa kwa vyombo vya usalama. Matayo akamueleza Gosugosu. Kwa jeshi la watu watatu tunaweza hata kupindua nchi nakwambia. Akasema Gosugosu na kucheka kidogo. Tino akatokea akiwa amevaa tayari kuingia katika mapambano. I'm ready. Akasema Tino kwamba yuko tayari, akazunguka nyuma ya nyumba na kutoa gari ndogo lenye muundo wa basi. Wakaingiza silaha zao katika gari lile kisha wakaondoka. Walikaribia kufika eneo la Kilimani kilipo kijiji cha mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Tino akasimamisha gari. Mlikuwa mmepanga vipi kuingia katika nyumba ya balozi wa Israel? Akauliza Tino. Tukifika najitambulisha kama mafundi wa kutengeneza viyoyozi. Tutadai kwamba tumepigiwa simu kuna shida ya viyoyozi katika nyumba ya balozi. Lengo ni kutafuta nafasi ya kuweza kuwadhibiti walinzi ili tuweze kuvuka kuingia ndani. Please don't kill the cops. Akimaanisha kwamba usiue askari. Akasema Matayo. What if they... Akataka kusema kitu Tino, Matayo akamzuia. We are killing only terrorists, not cops. Akimaanisha tunaua tu magaidi na sio askari. Polisi wanafanya kazi kubwa sana kujitolea kulinda maisha ya watu. We have to respect them. Ni wenzetu katika ulinzi wa taifa, hivyo tutawadhibiti tu kwa muda ili kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani. Are we clear? Akauliza Matayo kama wameelewana. Hakuna tatizo, akasema Gosugosu. Tino, are we clear? Akauliza Matayo kama Tino kaelewa. We are clear. Tino akajibu kwamba wameelewana. Good. Akasema Matayo, vizuri. Gari langu hili hapa limekamilika, ni maalum kwa operation kama hizi. Lina vifaa vyote vya ujasusi. Na mimi lazima kuna kamera za ulinzi ambazo zimefungwa huko tunakoenda. Hivyo nitazima zote kama zipo ili wasiweze kufuatilia na kufahamu ni akina nani ambao waliofanya uvamizi huu. Akasema Tino, good. Kila kitu kiwekwe tayari. Akasema Matayo, na gari likawa limewashwa na safari ikaendelea. Walikuta bango kubwa likiwa na maandishi kijiji cha mabalozi. Tumekaribia, ni kilomita 1 kutoka hapa, akasema Matayo. Kwa mbali waliona gate na mara wakajitokeza watu wawili wakiwa na tochi kubwa zenye mwanga mkali wakamulika gari lile, na Tino aliyekuwa yupo katika usukani akapunguza mwanga wa taa. Gosugosu akachukua darubini na kutazama. Nimeona askari polisi wanne, wawili wana silaha, na vile vile kuna mbwa mmoja. Inaonekana kwamba kuna geti kubwa la kuvuka kwenda katika nyumba za mabalozi. Akasema Gosugosu, damn it. Nimewahi kufika hapa muda mrefu kidogo na wakati huo hakukuwa na geti. Nilijua kwamba tutavuka moja kwa moja kwenda katika nyumba ya balozi. Hata hivyo hakijaribika kitu. Tutavuka, lazima tufike nyumbani kwa balozi, akasema Matayo. Askari mmoja akanyosha mkono kutaka dereva asimamishe gari. Get ready, akasema Matayo huku akiwasoma wale askari namna walivyokuwa wamekaa. Tino akasimamisha gari na kushusha kioo. Askari aliyekuwa ameshika mbwa akasogelea gari na mmoja akasogelea kioo. Wakuu, habari zenu? Akasema Tino. Mnaelekea wapi usiku? Akauliza askari aliyekuwa amesogelea dirishani. Tunaelekea kwa balozi wa Israeli. Tumetoka kampuni ya kurekebisha viyoyozi.
Tumepigiwa simu kwamba kuna shida katika nyumba ya balozi, viyoyozi vyote havina kazi. Mmeitwa na balozi? Mbona hatujapata taarifa zote zile kama kuna watu ambao wanakuja usiku? Utaratibu wa hapa, kama balozi ana wageni wake hutoa taarifa kwetu ili tuweze kuwaruhusu wageni wake. Nimekuelewa afande, nadhani kwamba ni yeye mwenyewe ambaye amekosea. Ngoja nimpigie simu hapa nimjulishe kwamba tayari tuko hapa. Akasema Tino, na mbwa akaanza kubweka. Kuna nini ndani ya gari? Akauliza yule askari. Ni vifaa vya matengenezo tu, akajibu Tino. Hebu shukeni wote ndani ya gari, akasema yule askari. Alikosea sana kuwataka kina Matayo ashuke garini. Kufumba na kufumbua, Tino akapiga teke mlango ule ukampiga askari yule ambaye alikuwa akimhoji. Akaanguka chini. Matayo na Gosugosu akafungua mlango mkubwa kama umeme, wakaruka nje wakiwa na silaha. Tino akaruka nje na kumwahi yule askari ambaye alikuwa amepigwa na mlango na kumkaba kabali. Ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa limetokea kwa ghafla mno na ambalo askari wale hawakuwa wamelitegemea. Wekeni silaha zenu chini, akaamuru Matayo. Hatuhitaji kuua askari yote yule, tafadhali wekeni silaha zenu chini haraka sana, akafoka Matayo. Mmoja wa askari ambaye alikuwa na silaha akaweka chini na mwingine naye akafanya vile vile. Gosugosu akatoa pingu katika sanduku lao la silaha pamoja na kamba, akawafunga askari wale na kuwaziba midomo wasiweze kupiga kelele. Kisha akafungua geti na kuwaficha katika kichaka cha maua kilichokuwa karibu na geti, na mbwa akafungwa katika mti. Kisha wakaingia garini na kuingia katika kijiji cha balozi. Kulikuwa na vibao vilivyokuwa vinaelekeza kila nyumba ya balozi, wakafuata kibao kilichokuwa kinaelekeza ilipo nyumba ya balozi wa Israeli. Kulikuwa na askari mmoja katika geti la nyumba ya balozi, akalisimamisha gari. Tino akasimamisha gari na kushusha kioo. Habari yako afande? Akasema. Nzuri, habari yako? Asini wafundi wa kiyoyozi, tumekuja hapa mara moja baada ya kupigiwa simu na balozi. Mmepigiwa simu na balozi? Mbona hajanijulisha chochote? Tayari amekwisha wasiliana na geti kubwa na ndio maana wakaturuhusu kupita. Wakati Tino akiwa anazungumza na yule askari, Gosugosu alitoka garini taratibu kwa kutumia kioo cha upande wa pili kuingia chini ya uvungu wa gari. Miguu yake yenye nguvu mithili ya chuma ikamkata mtama askari yule akaanguka, na kabla hajajua kilichokuwa kimemwangusha tayari Matayo alikuwa amekwisha ruka nje. Usithubutu kupiga kelele, akasema Matayo na kuchukua silaha yake. Gosugosu akamuinua na kumtandika kichwa kizito akapoteza fahamu. Good job Gosugosu, akasema Matayo. Wakampakia yule askari katika gari lao. Tino akatoka katika kiti cha dereva akachukua kamera ndogo ya kuruka juu akairusha huku akiwa anafuatilia katika kompyuta yake. Alizungusha kamera ile pale katika nyumba yote na kugundua kwamba kulikuwa na kamera 4 za ulinzi katika kila upande wa nyumba. Tayari nimekwisha kuona ni kamera za aina gani, akasema Tino na kuanza kucheza na kompyuta yake, na baada ya muda akasema, we can go now. Kamera zote zimezima. Akasema kila mmoja akawa amechukua silaha yake na vifaa. Gosugosu akawa ni wa kwanza kupanda geti, akaingia ndani na kulifungua. Matayo na Tino wakawa wameingia, kisha wakanyata kuelekea katika mlango. Kulikuwa na gari mbili katika banda la kuhifadhia magari. Katika mlango kulikuwa kuna kifaa maalumu kwa ajili ya kuweza kupiga kelele pale mlango unapokuwa umefunguliwa. Matayo akatoa kifaa fulani kidogo katika begi lake na kukibandika mlangoni. Akabonyeza namba fulani alafu akachukua vifaa vingine na kuchokonoa kitasa, mlango ukafunguka na kifaa kile hakikutoa sauti yoyote, wakaingia ndani. Taa zilikuwa zimezimwa ndani, kulikuwa kuna mwanga hafifu tu ambao ulikuwa unatoka katika taa za nje. Walitembea kwa kunyata wakiwa wanakitafuta chumba cha balozi. Kulikuwa na ukimya mkubwa katika nyumba hii. Katika mojawapo ya chumba alichokuwa amekifungua akamkuta msichana mmoja akiwa amelala, akataka kupiga kelele, Gosugosu akamwahi na kumziba mdomo. Usipige kelele, hatutakuzuru, akasema Matayo. Tuonyeshe chumba cha balozi, akasema Matayo, na Gosugosu akamuinua yule msichana huko akiwa amemziba mdomo, akaongoza hadi katika chumba cha balozi Dr. Jonathan Cohen. Matayo akatumia vifaa vyake akachokonoa kitasa cha mlango wa chumba cha balozi kikafunguka, akanyonga taratibu na kuingia ndani. Sauti ya mlango kufunguliwa ikamshtua Dr. Jonathan ambaye alikuwa amelala kitandani na mke wake. Akawasha taa ambayo ilikuwa pembeni ya kitanda ambao ilitaka kumpasuka baada ya kuwaona watu wenye silaha wakiwa wameingia mle chumbani. Amkeni haraka sana, akaamuru Matayo. Dr. Jonathan huko akiwa anatetemeka akamwamsha mke wake. Ninyi ni akina nani? Unataka nini? Mmeweza? Dr. Jonathan aliuliza maswali, lakini Matayo akamtaka anyamaze na kumwelekeza Gosugosu awafunge kamba. Nini ambacho unataka kutoka kwetu? Niambie tafadhali, nitawapatia chochote kile, akasema Dr. Jonathan. Mke wake alikuwa analia tu. Balozi, muda wetu ni mdogo sana wa kuwepo hapa. Tunachokihitaji kutoka kwako ni ukweli. Endapo kama utatupa ukweli wa kile ambacho tunachokihitaji wewe na mke wako, mtakuwa salama, lakini endapo kama utaamua kutudanganya, basi na wewe pia na mke wako safari yenu ya maisha itaishia hapa. Tutawaua, Umenielewa? Akauliza Matayo. Mnahitaji kufahamu nini? Chochote mtakachokuwa mnakitaka nitawaeleza, tafadhali msituue. Akasema balozi. Usiku wa leo umewasiliana na mwanamke mmoja anaitwa Devota ambaye namba yake ya utambulisho ni Bravo 15E361A. Sura ya balozi Dr. Jonathan ilibadilika alipokuwa amemsikia Matayo akitamka namba zile za utambulisho wa Devota. Matayo akaona mshtuko ule wa balozi halafu akaendelea. Nataka kufahamu kilichokuwa kimewakutanisha usiku na vile vile nataka kujua mahala alipo. Akasema Matayo. Balozi Jonathan alikuwa anatetemeka tu. Umuulize swali mjibu haraka sana bwana. Akasema Gosugosu ambaye alikuwa yuko nyuma ya balozi na kumsindikiza na kofi zito la shingo. Balozi akaanguka chini. Balozi, hatuna haja ya kuweza kuwaumiza au hata kuwatoa uhai, lakini mkitulazimisha tufanye hivyo hatutasita kuwatoa roho zenu hapa hapa. Utakapotupa majibu tunayoyahitaji tutawaacha mkiwa mko salama salimini. Akasema Matayo. Simfahamu tena anaitwa Devota. Akasema Dr. Jonathan, na sura ya Matayo ikabadilika. Humfahamu Devota? Ndio, simfahamu mtu huyo. Kama kuna mtu aliyewaambia kwamba nimeonana naye amewadanganya. Simjui na sijawahi kabisa kukutana naye. Akasema Dr. Jonathan. Dr. Jonathan, ninafahamu kila kitu. Umekutana na Devota usiku balozini kwako na kuuliza kwa mara ya mwisho nini ambacho kilichowakutanisha usiku. Yuko wapi hivi sasa? Akauliza Matayo. Simfahamu mtu huyo, mmekosea kuja kwangu, mimi sina mahusiano yoyote na huyo mtu Devota. Kwanza nani huyo mwanamke? Akauliza Dr. Jonathan. Matayo akamtazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira alafu akasema, Dr. Jonathan, kwa mara ya mwisho kabisa, naomba unieleze ukweli wa kile nilichokuuliza. Sitaki nikutendee ubaya wote ule. Nipe majibu ya kile ambacho ninachokitaka na nakuahidi kwamba nitakuacha hai wewe pamoja na mke wako. Akasema Matayo. Vijana, nawaeleza ukweli mtupu, simfahamu huyo mtu anaitwa Devota mnayemzungumzia hapa. Aliyewaelekeza kwangu amewadanganya. Dr. Jonathan akaendelea kusisitiza. Gosugosu, huyu mzee bado hajatufahamu vyema. Anatulazimisha kufanya kile ambacho hatukuwa tumekusudia kukifanya hapo. Akasema tena kumwangalia tena Dr. Jonathan alafu akamgeukia Gosugosu. Ondoa kidole kimoja kimoja katika mikono ya mke wake hadi pale atakapokuwa tayari kutupa majibu. Matayo akasema, na bila kupoteza muda Gosugosu akachomoa mkasi mdogo mgumu katika mfuko wa suruali. Dr. Jonathan macho akamtoka, alipatwa na uoga mkubwa sana. Bila huruma Gosugosu akakishika kiganja cha mkono wa mke wa Dr. Jonathan na kwa nguvu kweli kweli alikikata kidole kimoja. Mke wa Dr. Jonathan akaanguka chini akigalagala kwa maumivu makali sana. Gosugosu akachukua kitambaa na kumfunga mdomoni asiweze kutoa sauti. Dr. Jonathan akawa amefungwa mikono, akapandwa na hasira, akataka kusimama kumvaa Matayo, lakini Tino tayari alikwisha muona, akamwahi na kumtandika teke kali, akaanguka chini. Kwa nini mnatutendea hivi? Kwa nini mnamtesa mke wangu kiasi hiki nyi wanyama? Akauliza Dr. Jonathan huku akiwa anatetemeka kwa hasira baada ya kuona namna mke wake alivyokuwa anagalagala chini kwa maumivu. Dr. Jonathan, sisi ni wanyama sana kama nilivyosema, na hapa bado hujauona unyama wetu. Na kuhakikishia kwamba tutamkata mke wako kiungo kimoja baada ya kingine na atakata roho kwa mateso makali sana huku ukiwa unashuhudia. Nataka uniambie uko tayari kuzungumza au tuendelee na zoezi letu? Akauliza Matayo. Akasema kwa hasira sana Dr. Jonathan. Gosugosu, endelea. Akasema Matayo, na Gosugosu akakishika kwa nguvu kiganja cha mkono wa mke wa Dr. Jonathan na kukikata kidole cha pili. Ni maumivu makali sana ambayo alikuwa anapata mwanamama yule, lakini sauti ya kilio cha uchungu haikuweza kusikika kwa kuwa alikuwa amefungwa kitambaa mdomoni. Mashetani ninyi, kwa nini mnamtesa mwanamke huyu asiyekuwa na kosa, asiye na kosa lolote? Kama ni kunitesa mnitese mimi. Kwa nini mnakuwa wakatili kiasi hiki? Akauliza Dr. Jonathan kwa hasira akiwa anamtazama mke wake namna jinsi alivyokuwa anagalagala kwa maumivu makali sana. Uko tayari kuzungumza? Akauliza Matayo, lakini bado Dr. Jonathan alielekeza macho yake kwa mke wake. Gosugosu akamnasa kofi kali. Jibu ulichoulizwa, akasema kwa ukali sana. Dr. Jonathan, nakuuliza kwa mara ya mwisho, uko tayari kuzungumza? Akauliza Matayo. Tafadhali naombeni mwache mke wangu. Kwa nini mnamtenda hivi? Nani ambaye kawatuma mtufanyie hivi? Akauliza Dr. Jonathan. Matayo akapandwa na hasira, akamfuata mke wa Dr. Jonathan na akamuinua na kuchomoa kisu na kukiweka chini ya jicho. Naliondoa jicho la mke wako kama hautakuwa tayari kuzungumza. Akasema Matayo kwa ukali na taratibu. Kisu kile kikaanza kukita ngozi na damu ikawa imeanza kuchuruzika. Basi basi basi, nitawaeleza kila kitu. Tafadhali msiendelee kumuumiza mke wangu. Akapiga kelele Dr. Jonathan. Matayo akamsukuma mwanamama yule akaanguka chini, alafu akamfuata Dr. Jonathan. Haraka sana nieleze kila kitu kuhusu Devota. Kwa nini mlikuwa mmekutana naye usiku wa leo? Akauliza Matayo. Tafadhali naombeni kwanza mumsaidie mke wangu asiendelee kupoteza damu. Akasema Dr. Jonathan, nieleze kwanza kile ambacho ninachokitaka alafu tutamshughulikia mke wako. Kama ukishindwa kuwa mkweli, mkeo atapoteza damu nyingi na atafariki dunia huku akishuhudia.
Akasema Matayo. Tafadhali kuweni na huruma basi, nitaeleza kila kitu, akaomba Dr. Jonathan. Matayo akamwelekeza Gosugosu amhudumie yule mama. Wakati mke wako anaendelea kupatiwa matibabu kuzuia damu kuendelea kumwagika, endelea kunipa maelekezo, akasema Matayo. Dr. Jonathan akainama akafikiria kwa sekunde kadhaa na kusema, ni kweli nilikutana na Devota usiku huu baada ya kuelekezwa kufanya hivyo na makao makuu ya Mossad Tel Aviv. Akaanza kutoa maelezo Dr. Jonathan. Devota na mahusiano gani na Mossad? Akauliza Matayo. Devota ni wakala wa Mossad kwa hapa Tanzania, na kila pale Mossad wanapokuwa na jambo lao la kufanya hapa Tanzania humshirikisha yeye. Namba uliyohitaji ndio namba yake ya utambulisho, akajibu Dr. Jonathan. Endelea, akasema Matayo. Mossad wanaandaa operation hapa Tanzania na ndio maana nilimuhitaji Devota usiku ili aweze kukutana na watu waliotumwa na Mossad kuja kuandaa operation hiyo, akasema Dr. Jonathan na kugeuka akamtazama mkewe ambaye alikuwa anabubujikwa na machozi. Operation gani ambayo Mossad wanaiandaa hapa Tanzania? Matayo akauliza. Mossad anamtafuta msichana mmoja ambaye ametekwa siku chache zilizopita na watu wasiojulikana, anaitwa Olivia Temba. Wametuma watu wao kuja hapa kufanya uchunguzi na kuandaa namna ya operation itakavyoweza kufanyika kabla ya kutuma kikosi kuja kumtafuta Olivia, akasema Dr. Jonathan. Umesema Olivia Temba? Matayo akauliza. Ndio, anaitwa Olivia Temba, akajibu Dr. Jonathan. Olivia Temba ana mahusiano gani au ana umuhimu gani kwa Mossad hadi waandae operation ya kuja kumtafuta? Sifahamu zaidi ya hapo. Maagizo niliyokuwa nimepewa ilikuwa ni kumtafuta Devota na kumkutanisha na majasusi hao wa Mossad. Sifahamu sababu ya kuweza kumtafuta Olivia. Dr. Jonathan, tulikubaliana utatueleza ukweli wote, lakini umevunja makubaliano yetu na umeniudhi sana. Nitakuomba kwa mara ya mwisho unieleze kila kitu kuhusiana na Olivia na Mossad. Naomba mniamini jamani. Hayo niliyowaeleza ndio ninayofahamu. Msiendelee kututesa tafadhali, sifahamu zaidi ya hapo, akasema Balozi. Balozi, kwa kuwa umevunja makubaliano yetu na kuomba umwage mke wako kwa mara ya mwisho, akasema Matayo. Tafadhali naomba msimuue mke wangu. Nimeshawaeleza kile mlichotaka kukifahamu na sifahamu zaidi ya hapo. Akalia kwa machozi Dr. Jonathan. Tunaondoka na mke wako na hautamuona tena katika maisha yako. Naomba umtazame mke wako kwa mara ya mwisho na umwage kabisa, akasema Matayo. Jamani, msitufanyie hivyo. Niko chini ya miguu yenu, naomba sana, akasema Dr. Jonathan huku akiwa analia machozi. Gosugosu, mfunge huyo mwanamke, tunaondoka naye, akasema Matayo, na bila kupoteza muda Gosugosu akamuinua mke wa Dr. Jonathan na kumweka begani. Kwa heri Dr. Jonathan, akasema Matayo na kugeuka kuanza kuondoka. Alipofika mlangoni, Dr. Jonathan ambaye mikono yake ilikuwa bado imefungwa kwa nyuma akamuita. Mrejesheni mke wangu, nitaeleza kila kitu, akasema Dr. Jonathan. Matayo akageuka na kumtazama. Hii ni nafasi yako ya mwisho nakupa, akasema Matayo na kumtaka Gosugosu amrejeshe mke wa balozi chumbani, akambwaga kitandani. Hatuna muda wa kupoteza balozi, hebu nieleze kila kitu, akasema Matayo. Ipo sababu kubwa ambayo Mossad anamtafuta Olivia Temba, akasema Dr. Jonathan na kuvuta pumzi ndefu, alafu akaendelea. Miaka mitatu iliyopita mtu mmoja aliyefahamika kama Edgar aliyewahi kuwa ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipatwa na ugonjwa wa ghafla akiwa yuko bungeni na kupelekwa Dar es Salaam katika hospitali kuu ya moyo alikopelekwa Dr. Olivia Temba. Na baadaye hali yake ilipokuwa imezidi kuwa mbaya, Dr. Olivia akafanya mpango na Edgar akapelekwa nchini Israeli, ambapo ikagundulika kwamba alikuwa amepewa sumu ili afe. Na kitendo hiki kilimlazimu waziri mkuu wa Tanzania wakati huo atume mlinzi maalum wa kwenda kumlinda Edgar kwa siri bila ya kujua kama alikuwa analindwa. Mlinzi huyo kwa kushirikiana na mmoja kati ya majasusi wa Mossad waligundua kwamba mwanamke mmoja anayeitwa Habiba Jawad na mtu mwingine anayeitwa Saidi Omari walifika hospitali usiku kumtembelea Edgar. Watu hao wawili wanatajwa kuwa ni wafadhili wakubwa wa kikundi cha IS ambacho kwa kushirikiana na vikundi vingine vidogo vidogo vya wanamgambo wamekuwa wakifanya mashambulio katika ardhi ya Israeli na kuua Waisraeli. Serikali ya Israeli imekuwa ikiwatafuta kwa muda mrefu sana, hasa Habiba, mwanamama tajiri, bila mafanikio. Mara moja ilianza mipango ya kumpata Edgar ili aweze kusaidia kuwapata Habiba na Saidi Omari, na ndipo ilipotengenezwa ajali wakati Edgar akirejea nchini kutokea Israeli. Na Mossad wakafanikiwa kumchukua Edgar wakati huku Tanzania ikiamini kwamba Edgar alikufa katika ile ajali. Edgar kaka hajafariki dunia? Akauliza Matayo kwa mshangao. Edgar yuko hai, lakini hii ni siri kubwa sana ya Mossad, akajibu Dr. Jonathan. Kumbe Olivia alikuwa sahihi alipokuwa amesisitiza kwamba Edgar kaka hajafa, akawaza Matayo. Rais wa Tanzania anahusika kwa namna yote ile na ajali hiyo iliyokuwa imetengenezwa na Mossad? Anafahamu chochote kile? Akauliza Matayo. Ilikuwa ni operation ya siri na ambayo serikali ya Tanzania hawajui chochote kile, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaamini Edgar alifariki dunia. Rais wa Tanzania hafahamu chochote kile, akasema Dr. Jonathan. Kwa nini Mossad wanamtafuta Olivia? Matayo akauliza. Kwa miaka mitatu Edgar kaka amewekwa mafichoni akiteswa ili kumfanya aweze kutoa siri za maficho ya Habiba Jawad.
Kufuatia mfululizo wa mauaji ya Waisraeli yanayoendelea hivi sasa kutoka vikundi vya wanamgambo wa Kipalestina, majasusi wawili wametumwa kuweza kumhoji Edgar Kaka ili kufahamu namna ya kuweza kumpata Habiba Jawad. Lakini Edgar aligoma kueleza chochote kile hadi pale atakapomwona Olivia mbele ya macho yake. Amekiri kwamba Olivia ndiye mwanamke pekee anayempenda kuliko wote, hivyo kama Mossad wanataka awaeleze kila kitu wanachokitaka yuko tayari kuwaeleza, lakini hadi atakapomwona tena Olivia. Na ndio maana Mossad wanataka kufanya operesheni ya kumtafuta Olivia. Damn it, akasema Mathayo na kuunganisha mikono kwa hasira sana. Tayari nimewaeleza kila mnachokitaka. Naomba mtimize ahadi yenu, mtuache huru, akasema Dr. Jonathan. Devota yuko wapi? Sifahamu alipo kwa sasa. Unafahamu namna ya kumpata? Hapa ndio, akajibu Dr. Jonathan baada ya kumuona namna Mathayo alivyokuwa amebadilika. Katika mkono wake wa kushoto Devota ana upungufu wa vidole viwili, hivyo huvaa glovu ambayo imetengenezwa maalum kama chombo cha mawasiliano. Ndani ya glovu hiyo kuna vidole vya bandia, na mojawapo ya kidole hicho kina kadi maalum ambayo humtumia ujumbe kama niko nataka kumuona. Ujumbe ukiingia hutoa mtetemo ambayo yeye Devota anaufahamu, kisha huitoa kadi hiyo na kuweka katika simu na kusoma ujumbe, akasema Dr. Jonathan. Mtumie ujumbe haraka sana, akasema Mathayo na kumfungua Dr. Jonathan ambaye alichukua simu yake akatuma ujumbe katika ile kadi ya Devota, na baada ya muda akasema ujumbe haujapokelewa, kidole kile kimezimwa, inaonekana kwamba ameweka katika chaji, akasema Dr. Jonathan. Na Mathayo akachukua ile simu. Edgar kaka yuko wapi? Amefichwa wapi? Akauliza Mathayo. Sifahamu mahala alipo, ni siri ya Mossad. Mimi ni balozi tu na jukumu langu ni kutekeleza maelekezo ambayo nakuwa napewa na viongozi wangu, akasema Dr. Jonathan. Hao majasusi ambao wamekuja kuandaa operation ya kumtafuta Olivia wako wapi? Wako ubalozini, kuna chumba ambacho ameandaliwa. Utatupeleka huko ubalozini waliko hao jamaa, akasema Mathayo. Vipi kuhusu mke wangu? Tunaondoka naye, tunakwenda kumtibu, akasema Mathayo na kumwelekeza Gosogoso ambebe mke wa Dr. Jonathan. Wakatoka mle ndani haraka sana, wakaingia katika gari lao na kumshusha yule askari ambaye bado hakuwa na fahamu, wakamwekea bunduki yake pembeni na kuondoka. Dr. Jonathan bado alikuwa katika mshangao mkubwa sana. Mke wangu mnampeleka kutibiwa wapi? Akauliza Dr. Jonathan. Nyamaza, akafunga Gosogoso. Safari ikaendelea kimya kimya, na baada ya muda Dr. Jonathan akauliza, nyinyi kina nani? Nini hasa ambacho mnachokihitaji kwetu? Mnafahamu athari za hiki mlichokifanya? Nimekwambia unyamaze. Kama hautaki kuti nitakufunga mdomo kama mke wako, akasema Gosogoso. Kutoka nyumbani kwa balozi wa Israeli wakaelekea moja kwa moja katika makazi yao. Dr. Irani anaendelea Ruby? Akauliza Mathayo. Anaendelea vyema tu, kwa sasa amelala. Asante sana Dr. Irani, kuna mgonjwa mwingine hapa tumekuja naye, nitakuomba umhudumie, ameumia sana, akasema Mathayo. Na Dr. Irani akaenda kumtazama mke wa balozi na kutoa wazo apeleke hospitali. Hospitali atakwenda, lakini naomba kwanza apatiwe huduma ya kwanza hapa hapa, akasema Mathayo na kumgeukia balozi. Mke wako atabaki hapa na atapatiwa huduma na daktari na baadaye ndipo atakapelekwa hospitali. Hapana, mke wangu ameumizwa sana hapa, hawezi kubaki hapa. Balozi, tafadhali fuata kile ambacho ninachokuwa nakuelekeza ili wewe na mke wako muendelee kuwa salama, akasema Mathayo na kumtaka balozi atoke nje akaingia garini. Kabla hawajaondoka, Mathayo akamfuata Dr. Irani. Dr. Irani, tafadhali usimpe mwanamke huyu nafasi ya kuweza kutoka chumbani au kuwasiliana na mtu yeyote yule hadi nitakapokuwa nimerejea, akasema Mathayo na kukimbia katika gari wakaondoka. Safari ilikuwa ni ya kimya kimya hadi walipokuwa wamefika katika ubalozi wa Israeli. Wakasimamishwa na walinzi. Dr. Jonathan akatokeza kichwa na kujitambulisha kwamba yeye ni balozi wa Israeli na amekuja ofisini kwake kwa dharura. Geti likafunguliwa, wakaingia ndani. Wakashuka garini na Dr. Jonathan akaongoza kuelekea katika jengo lenye vyumba walikutana na majasusi wawili. Ni katika chumba kile pale ndipo alipo hao jamaa, akasema Dr. Jonathan. Mathayo akawafanyia ishara wenzake wajihadhari. Akamsogeza balozi hadi pale mlangoni na kumpa maelekezo agonge mlango na azungumze kwa lugha ya Kiingereza ili wamuelewe anachokisema. Nani wewe? Ikauliza sauti kutokea ndani ya kile chumba. Ni mimi balozi Dr. Jonathan. Kuna dharura kidogo imetokea na ndio maana nikawa nimekuja ghafla kuja kuwaona. Akasema Dr. Jonathan, na baada ya dakika mbili mlango ukafunguliwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kifua wazi na mkononi akiwa na bastola. Mara tu alipokuwa ametokeza mkono wake ulikuwa umeshika bastola, akapigwa teke kali na bastola ile ikamponyoka. Akataka kurudi ndani na kubamiza mlango, lakini Tino akarukia teke zito, mlango ukafunguka na akarukia ndani. Gosogoso naye akachumpa kama nyani na kurukia ndani. Tulieni hivyo hivyo, akasema Tino. Weka silaha yako chini. Tino akamwamuru official ambaye alikuwa kitandani akijiandaa kuamka na mkononi akiwa na bastola.
Taratibu Fishel akaweka bastola chini na kuisukuma kuelekea kwa Tino. Matayo akaingia ndani akiwa na balozi. Ilikuwa ni kama ndoto kwa wale jamaa, hawakuwa wametegemea jambo kama lile kutokea. Matayo akampigisha magoti balozi pamoja na akina Fishel na Ehudi. Alafu akasema, sina muda wa kupoteza hapa, kuna jambo moja tu ambalo nataka ninyi watatu mnijibu, akasema Matayo. Nataka mniambie wapi alipo Edgar kaka. Akauliza Matayo, lakini wote wakawa kimya. Nauliza tena wapi aliko Edgar kaka? Akauliza tena Matayo, lakini wale jamaa wakaendelea kuwa kimya. Matayo akamwendea mmoja wao na kumwelekeza bastola. Jina lako nani? Fishel, akajibu. Fishel, wapi alipo Edgar kaka? Nijibu ili ujiokoe. Macho yake yalionyesha ukatili mkubwa kweli kweli. Sifahamu alipo Edgar kaka, akajibu Fishel. Fishel, sihitaji mchezo wote ule wa kupotezeana muda hapa. Nitakuuliza kwa mara ya pili, wapi alipo Edgar kaka? Akauliza Matayo. Sifahamu alipo Edgar kaka, akajibu Fishel. Mkono wa Matayo ulikuwa ni mwepesi sana, ukazinga bastola yake yenye kiwambo cha sauti na kuachia risasi. Fishel akaanguka chini, ubongo ukasambaa sakafuni. Nimewambia sihitaji mchezo, ninachohitaji ni majibu, akasema Matayo kwa ukali, akamwendea Ehudi. Zamu yako, nataka unieleze aliko Edgar kaka, akasema Matayo. Sifahamu, akajibu Ehudi bila uoga. Narudia kwa mara ya pili, wapi alipo Edgar kaka? Akauliza Matayo. Sifahamu, akajibu Ehudi. Kama alivyomfanya Fishel, Matayo akaachia risasi mbili na Ehudi akaanguka chini. Matayo akamgeukia balozi Jonathan. Ni zamu yako sasa. Umeona kilichowapata wenzako? Sina utani hata kidogo. Nieleze haraka sana mahala alipo Edgar kaka, akasema Matayo. Sifahamu alipo Edgar kaka, akasema Dr. Jonathan. Nahesabu mpaka 5. Kama usipojibu nawe atakukuta kama aliyowakuta hawa wenzako, akasema Matayo. Na kuhakikishia kwamba sifahamu chochote kuhusu mahala alipo Edgar kaka. 5, akaanza kuhesabu. Nasema ukweli jamani, sifahamu chochote kile, akalia balozi. 4. Jamani, mtafanya makosa makubwa sana kama mtaniua. Israeli na Tanzania ni nchi marafiki, na hiki ambacho mnachokifanya kitakuwa na athari kubwa sana kwa nchi yenu. Na wasihi sana msiniue, na nitawasaidia msiingie katika matatizo makubwa, akasema Dr. Jonathan. 3, akasema Matayo kwa ukali kweli kweli. Naomba vijana wangu msifanye hivyo, msiniue tafadhali, akasema balozi. 2, akasema Matayo. Maneno aliyoyatamka balozi hayakuonekanika kumwingia kabisa. Msiniue tafadhali, nitasema ukweli, akasema balozi, na uso wake ukiwa umeloa jasho. Wapi alipo Edgar kaka? Akauliza Matayo kwa ukali. Edgar kaka amefichwa katika ubalozi wa Israeli nchini Kenya. Una uhakika? Ndio, nina uhakika. Edgar kaka yupo katika ubalozi wa Israeli jijini Nairobi, akajibu balozi Dr. Jonathan. Matayo akamwangalia na kumtaka nyanyuke, wakatoka na kurejea katika gari lao, wakaondoka. Matayo, mimi nitaishia hapa. Msaada wangu ulikuwa ni kuwasaidia kuingia salama nyumbani kwa balozi wa Israel. Operation iliyofanikiwa. Naomba mrejeshe nyumbani na ninyi mtaendelea na mambo yenu. Mtakaponihitaji muda wote ule, niko tayari kutoa msaada, akasema Tino. Tino, tunakushukuru sana kwa msaada wako mkubwa. Bado tutaendelea kuhitaji msaada wako, akasema Matayo. Walimrejesha Tino nyumbani kwake, alafu wakachukua gari lao. Waliliacha pale wakaendelea na safari hadi nyumbani kwa Matayo. Kwa balozi alikuwa amehudumiwa na alikuwa amelala baada ya kupewa dawa na kumfanya alale ili asiendelee kuhisi maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Dr. Jonathan akafungiwa katika chumba kimoja na Matayo akamtaka Gosogoso waelekee katika chumba cha kusomea wanachokitumia kama ofisi yao. Gosogoso, tumefanya jambo kubwa na la hatari sana, kuvamia makazi ya balozi wa nchi nyingine na kumteka yeye pamoja na mke wake. Na kama haitoshi, tumevamia ubalozi wa Israel na kuua wale watu wawili. Hili ni suala kubwa ambalo linaweza kuleta mgogoro mkubwa sana wa kidiplomasia baina ya nchi zetu hizi mbili. Kwa namna yoyote ile, serikali ya Israel lazima wataitaka serikali ya Tanzania itutafute na kuhakikisha kwamba tunapata adhabu stahiki kwa jambo ambalo tulilifanya. Kwa upande wangu, sijutii kile ambacho tulichokifanya, kwani ilitulazimu kuweza kukifanya na tumeweza kugundua kitu kikubwa sana. Tumepata uhakika kwamba Edgar Kaka hajafa na ajali ile ilikuwa ni ya kutengenezwa na waliofanya hivyo ni Israel wakitumia shirika lao la kijasusi la Mossad. Olivia alikuwa sahihi kabisa kusisitiza kwamba Edgar hajafa. Nadhani kwamba tayari alikuwa na taarifa. Kitu ambacho hakuwa sahihi ni kumhusisha rais na tukio lile. Kwa mujibu wa Dr. Jonathan, operation ile ya kumteka Edgar ilikuwa ya siri na serikali ya Tanzania hawakufahamu chochote kile na hata rais hajui chochote kile. Sifahamu kwa nini Olivia alikuwa ameendelea kusisitiza kwamba rais alikuwa anafahamu mara alipo Edgar Kaka. Usiku wa leo tumegundua pia kwamba Edgar Kaka ana mahusiano na watu wanaofadhili kikundi cha kigaidi cha IS. Na hii inamhusisha moja kwa moja na kikundi hicho. Kwa maelekezo ya balozi, nahisi kwamba Edgar ndiye aliyemuunganisha Olivia na kikundi cha kigaidi. Kwa nini mtu kama Edgar Kaka ambaye alikuwa ni mbunge mwenye heshima kubwa Ajiunge na magaidi? Kwa nini ameharibu kabisa maisha ya Olivia kwa kuweza kumuunganisha na magaidi? Atanieleza ili nitakapomtia mikononi. Akasema Matayo na kunyamaza akiwa na hasira nyingi sana. Edgar kaka anadai kwamba eti anampenda Olivia. Huu ni upuzi mkubwa sana. Huko aliko aombe kwa miungu yake yote asiingie katika mikono yangu. Ameharibu maisha ya Olivia kwa kumuunganisha na magaidi. Na kwa hili atajuta kwa nini alikuwa amekuja duniani. Matayo akatolewa mawazoni na Gosugosu. Matayo, pamoja na yote tuliyogundua usiku huu, bado tunarudi pale pale kwamba tunamhitaji sana Olivia, akasema Gosugosu. Matayo akafikiri kidogo na kusema, kuna jambo moja hapa ambalo tunatakiwa kulifanya. Akasema Matayo na kunyamaza kidogo. Jambo gani Matayo? Akauliza Gosugosu. Tunatakiwa kuonana na rais kabla mapambazuko. Rais? Gosugosu akashtuka. Ndio Gosugosu, tunatakiwa kuonana na rais. Edgar kaka anashirikiana na magaidi, hivyo kwa kila namna lazima tumpate. Olivia anatafutwa hivi sasa na Mossad na rais hana taarifa hizi. Hivyo kama tukiona naye na tukamweleza itakuwa rahisi kumpata. Jambo lingine ni kilichokifanya usiku wa leo, kuvamia makazi ya balozi na kumteka nyara, pia kuwaua majasusi wawili wa Mossad. Kwa hiki tulichokifanya Israeli hawatatuacha salama. Tunahitaji kinga na mtu pekee anayeweza kutusaidia katika swala hili ni rais. Matayo, nimeshangazwa kidogo na maamuzi yako ya kutaka kuonana na rais. Rais ndiye ambaye aliyeelekeza idara ya siri ya usalama wa mambo ya ndani ya nchi kwamba wakuteke. Mpaka sasa rais anaamini kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wanaoshirikiana na magaidi. Kitendo cha Devota kukutoa katika jumba lile kinazidi kabisa kumfanya rais awe na hasira na wewe zaidi. Una hakika anaweza kubaliana na sisi? Tumegundua jambo kubwa sana, rais lazima atusikilize. Nitakwenda Ikulu kuonana na rais usiku huu. Wewe utabaki hapa ukiwalinda balozi pamoja na mke wake. Hatutawaachia hadi nitakapokuwa nimeonana na rais. Matayo, I'm so scared. Me too, I'm scared. I'm not sure about this, but it's the only option we have right now. Akimaanisha kwamba hata mimi naogopa. Naogopa kabisa, sina uhakika na hili, lakini ndio njia pekee tulionayo kwa sasa hivi. Kama sitarejea mpaka itakapofika saa 2 asubuhi, hakikisha balozi unaendelea kumshikilia, kwani ni yeye atakayeweza kuniokoa. Mtumie yeye kumshindikiza rais aniachie huru, lakini ninaamini kwamba mambo yatakwenda vyema. Nitaonana na rais na atanielewa tu. Mlinde sana Ruby, hakikisha kwamba anakuwa salama. Akasema Matayo. Matayo, unatumia njia gani kuonana na rais usiku? Akauliza Gosugosu. I don't know yet, but I will find a way. Akimaanisha kwamba sijui bado, lakini nitatafuta njia. Lazima nionane na rais usiku huu. Akasema Matayo na kuagana na Gosugosu, akaingia garini na kuondoka. Mungu mlinde Matayo, rejea salama. Hiki anachokifanya ni kitu cha hatari kubwa sana. Akaomba Gosugosu. Basi bwana, Matayo na wenzake wamemteka balozi wa Israeli na mke wake na kuwa majasusi wawili wa Mossad. Nini kitawatokea? Matayo anaamua kwenda kumuona rais na kumweleza kile ambacho alichokigundua kuhusu Edgar kaka. Je, lengo lake litafanikiwa? Atarejea salama? Mpenzi msikilizaji, endelea kuwa nami tukiwa tuko mwishoni kabisa mwa sehemu hii hapa ya 7, na kitakachoendelea msikilizaji nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Swali ni kwamba Edgar atafanikiwa kuonana na rais? Kasema kwamba kama nisiporudi mpaka saa 2 mshindikize rais kupitia balozi wa Israeli. Sasa jiona kama ndio kamteka balozi wa Israeli. Ajamaa ameuwasha moto, ngoja tuone atauzima vipi. Tukutane katika sehemu ya 8 msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Chao.